Naam, Afrika Kusini wamesema sasa wako tayari kuingia kupambana na taifa la Rwanda kama Rwanda walivyotaka wenyewe. Nafikiri tumekuwa tukiongea sana ili hapa na mnaelewa mgogoro ulivyokuwa, kwa sababu hii ni baada ya askari hawa 13 wa Afrika Kusini kuuawa katika mapambano na M23, ambayo M23 lawama zote anatupiwa Rwanda kuwa ndio mfadhili mkubwa wa ili kundi la M23, tuhuma ambazo Rwanda amekuwa akizikataa. Lakini kumekuwa na pressure kubwa sana sasa hivi kutokea Umoja wa Mataifa, kutokea sijui mataifa ya Marekani, Ufaransa, lakini ni wale wale tu. Yaani mnaweka pressure lakini nyinyi wenyewe mnatuibia huku Afrika. Yaani hilo ndilo tatizo lingine. Ndio maana nikasema hapa, ili kumaliza mzizi wa fitina na kumaliza vita katika taifa hili la Kongo ni mzungu aweze kuondoka. Sasa tunakumbuka ambapo Paul Kagame aliongea, maana walikuwa wamepigiana simu na Ramaphosa, rais wa Afrika Kusini. Ramaphosa akaja akaongea akasema kuwa, akamshutumu Rais Paul Kagame kuwa ndio anafadhili M23, na Rais Paul Kagame akatoka akasema huyu sasa ni ana sura mbili, ni mnafiki, kwa sababu tulivyoongea sivyo hivyo tulivyoongea. Kwa hiyo Kagame pale ndo akatoa sasa kuwa tuko tayari kupambana, kama wanataka vita basi ngoma hii wataipata na wataielewa. Kwa hiyo maana yake imekuwa hivyo sasa. Na niliongea hapa kuwa hivi wakiamua kweli kupigana, kwa sababu Afrika Kusini naye sasa ndio kajibu mapigo kuwa niko tayari kupambana, niko tayari kupigana na Rwanda. Okay, nitakwambia ni kwa namna gani. Sasa tukawa tunajiuliza hivi wakiamua kupigana ni nani atashinda hivi vita? Lakini nilikuambia ukumbuke Rwanda ni wazoefu wa vita. Rwanda wamesurvive sana kwa sababu okay, kuna historia nyuma hapo ambayo ninaweza sasa kwa sababu ya muda, lakini nitakuja kuielezea wakati mwingine, ya Bwana Kabarebe ambaye alikuwaga yuko huku Kongo na baadaye wakakimbia. Yaani hawa jamaa wamejifunza kuishi kwenye mazingira magumu ili jeshi la Rwanda. Lakini Afrika Kusini wako more advanced kwenye teknolojia na vifaa vya kisasa zaidi. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini tunasema kwa nini Afrika Kusini amesema hivyo? Ni kwa sababu kumbuke hizi nchi za SADC, ambapo Afrika Kusini pia ni mwanachama wa SADC, lakini Kongo pia ni mwanachama wa SADC. Malawi nadhani na Tanzania ni mwanachama wa SADC, lakini pia na mataifa mengine kama Zimbabwe vile. Tunakumbuka mwenyekiti wa SADC sasa hivi ni Emmerson Mnangagwa, rais wa Zimbabwe, ambaye juzi hapa walikuwa na kikao, na kikao hiki kilipofanyika Emmerson Mnangagwa alitoa speech moja ambayo tunaita ni kali, maana alisema inabidi tuhakikishe kuwa hawa M23 tunawaondoa kabisa, waondoke kabisa, yani kwa sababu wana destabilize amani ya Kongo. Ndiyo kauli aliyokuwa ameiongea Emmerson Mnangagwa ambaye ni mwenyekiti kwa sasa wa SADC. Na kumbuke SADC wana mpango ambao ni kuwa taifa moja likivamiwa kati ya mataifa ya wanachama wa SADC, basi mataifa mengine hayatasita kwenda kuchukua hatua kwa ajili ya kumnusuru huyu mwenzao. Kwa hiyo ndio maana habari ziko hivyo ndugu zanguni. Lakini mgogoro the way unavyoenda, hata Kongo yenyewe pia vile vile wamesema kuwa wana mpango sasa wa kupigana mpaka waichukue Rwanda. Hawa ni Wakongomani, lakini hii ni kauli imeongelewa na ambaye ni gavana wa jimbo la Kivu Kusini ambaye anaitwa Jean Jacques Elakano, kitu kama hicho, Jean Jacques Elakano, ambaye amesema sasa tuko tayari, na amesema kabisa tumeongea na Rais Tshisekedi, amesema kabisa hatutakubali kukaa meza moja na kuzungumza na kukubaliana na hawa M23, tutapigana mpaka tuingie Rwanda, mpaka tuichukue Rwanda. Ndio maana uliona kulikuwa na madai ambayo Rais Paul Kagame alikuwa anadai kuwa Kongo inafanya mipango mibaya dhidi ya taifa la Rwanda. Kwa haya sasa ndio ambayo hata na Rwanda wao wenyewe pia, amini hao Wakongomani wenyewe kupitia Jean Jacques ambaye ni Gavana wa jimbo la Kivu Kusini ameongea, amesema kuwa tuko tayari kuingia mpaka Rwanda na kuichukua Rwanda. Kwa hiyo ndugu zangu, ni hatupendi vita hasa hii Afrika Mashariki. Ndio maana umeona viongozi wetu hawa wa East African Community lakini pia na SADC wanakaa kila mahali, wanakaa kila mara, na hata hivyo watakutana tena nadhani ni Jumamosi hapo mjini Dar es Salaam na wa viongozi wa East African Community lakini na SADC pia. Alafu kwenye huu mkutano Rais Paul Kagame amekubali kuhudhuria, lakini pia na Rais Felix Tshisekedi naye amekubali kuhudhuria, kwa sababu mwanzo Tshisekedi alikataa kuhudhuria mkutano huu, alisema siwezi nikakaa meza moja na Paul Kagame, aliita ni unafiki, nitakuwa mimi ni mnafiki, ndivyo alivyoongea. Kwa sasa nafikiri nguvu kubwa imetumika ya ushawishi na kwa sasa amekubali. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Lakini sasa kitu kingine kinachoendelea pale Kongo, jeshi la Kongo, ndani ya Kongo kuna wasaliti. Wasaliti hawa ambao wanawasiliana direct na M23. Kwa sababu niliona kwenye klipu moja ambayo kwa bahati mbaya hatuwezi kuiweka hapa kwa sababu ya sheria za YouTube ambapo kama mnavyoelewa. Niliona klipu moja ambayo kuna huyu ni colonel nadhani huyu, ni kanali katika jeshi la Kongo ambaye alikuwa anawasiliana moja kwa moja na M23. Na wakati wamemshtukia wenzake akachukua line ya simu, akaitoa line ya simu akaimeza. Na hawa hawakukubali, walimkaba, yani walikaba mpaka alitapika hiyo line. Kwa maana yake wameichukua sasa kwenda kufanyia namna waweze kujua ni nini. Kwa hiyo ndio tatizo hili pia ambalo nadhani linalikumba jeshi la Kongo kwa sababu ya tunasema ule uzalendo kidogo hapo unakosekana. Na sio tu uzalendo kukosekana, lakini tunachokiongelea ni nini? Ni kuwa kunapokuwa na usaliti manake hamwezi mkapiga hatua. Sasa kama wasaliti wanaonekana tayari ndani ya taifa, ndani ya jeshi la Kongo, mnadhani hivi vita watashinda kweli? Kwa sababu sasa vita vinakuwa ni vigumu ndugu zanguni, pamoja na lawama zote zinazotupiwa, sijui nani anafadhili nani anafadhili, lakini once mnapoanza kuwa na wasaliti ndani ya jeshi wanaowasiliana na maadui ambao nyinyi mnawaita ni magaidi, vita hiyo inakuwa ni ngumu, kwa sababu wale wanajua each step ambayo nyinyi mnaifanya, every step, yani mnataka kumove, wale wanapewa taarifa. Kwa ndio maana unakuta sasa hata askari wa Kongo wakawa wameuawa au na pamoja na hao Afrika Kusini, lakini mkumbuke na Tanzania pia tumepoteza ndugu zetu wawili pale na wengine ni majeruhi. Ni kwa sababu kukiwa na usaliti ndani ya jeshi la nchi, matokeo yake yatakuwa sio hayo. Lakini najaribu kuangalia moyo wa hawa wanajeshi wa Rwanda, mfano tuseme hawa wanajeshi ni watu ambao wana courage sana na nchi yao na ule ukabila wao na uzalendo wao. Ndio maana huwezi ukaonaona sana wakuambia eti jeshi la Rwanda, kwa sababu wako well disciplined. Huwezi ukasikia eti jeshi la Rwanda kuna mwanajeshi ambaye ni msaliti, kwa sababu wamekuwa well trained and well disciplined. Kwa sababu kwa swala la discipline, wanajeshi wa Rwanda wana discipline ya hali ya juu sana kulinganisha, kutofautisha na wanajeshi wa Kongo, kwa sababu sijui ni kwa sababu labda ya the way ambavyo maisha yamekuwa katika taifa la Kongo. Kwa hiyo hicho ndicho, lakini tunashukuru jeshi la Kongo liliweza kumdhibiti huyu bwana na liliweza kumshitukia na baadaye sasa kumkaba, kumbe ana mawasiliano ya moja kwa moja na M23. Kwa namna hiyo hamwezi mkapiga hatua. Wengi sana wametuambia tuingie deep kwenye mizizi ya mgogoro huu, tuangalie the way ulivyo kuanzia chini kabisa ya mizizi. Okay, tutaingia huko kuangalia, lakini sasa kuna nani ambaye ana haki ya kuua mwenzake? Yaani sawa, mmeona madai mengi yamekuwa yakidai kuwa M23 wako sawa kwa sababu ya historia, which is true, na naweza kusema which is good. Lakini sasa swali ni je, kwa nini sasa mauaji yanaanza kutokea? Kwa sababu wanaopata shida ni raia. Leo hii Afrika kweli tuwe tunauana Afrika, badala ya kujadiliana maendeleo, badala ya kujadili jamani tukaeje Afrika, tuanze kuuana. Ndio tusemeje sasa hivyo yani? Ndicho tunachokikataa sisi. Sawa, hawa M23 walisema kuwa wao wana haki katika lile waliokuwa wanalipigania. Tunasema okay, sawa, mna haki. Lakini sasa swali, kwa nini kutokee mauaji? Ndio maana unaona Tshisekedi akawapa vijana wazalendo wa Kongo silaha wapambane, na wamepambana, na mpaka hivi ninavyokuambia ni kuwa M23 wameandika waraka wa kusitisha mapigano. Wanasema kibano kimekuwa ni kikali, lakini Ingawa wao wamesema ni sababu za kibinadamu, hawajaongelea kuhusiana na kichapo walichokipokea, wamesema ni kwa sababu za kibinadamu. Lakini ninadhani hii ni kwa sababu ya ile aliyoongea rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa kuwa sasa tunahitaji kuongeza pressure zaidi ili tuhakikishe kuwa hawa wanaosababisha amani inakosekana katika taifa la Kongo, huku Kongo Mashariki, basi hawa wasiweze tena kupiga hatua zingine ama kufanya movements zingine. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Asanteni sana wanaukuu wa Mwafrika, tunawashukuru kuendelea kutufuatilia. Asanteni.